Ushaiona askari anataka kutawanya umati, eh? Anafanyaga nini? Tear gas. Anamaliza fika mahali wanafyatua risasi juu, ujue ameshuka mwenyewe sasa. Wewe anza kuelewa hii maneno nakwambia.
Amen.
Yes, anafika mahali alafu anashuti tu. Hata kama mlikuwa mnapigana, kulikuwa na maandamano, kila mtu anasema ndugu niponye, maana hapa kumemwagwa jeshi. Ujisikie Mungu ameshuka mwenyewe. Unafikiri Mungu anashuka peke yake? Malaika wote wako hapa.
Amen.
Na begin to walk with the angels. Kila mahali utakanyaga, tembea na malaika. Ukiwa nyumbani ukuwe na malaika. Jeshi lote utatembea nalo kuanzia leo. Nimesema jeshi lote, maana ni kuwatawanya maadui, wanatawanya. Yesu siku moja walitaka wamrushe kwenye shimo, wamsukume kwenye bonde. Maandiko anasema hivi, tutakuja kuisoma siku ingine. Sukume kwenye bonde baada ya mahubiri. Nyinyi mtakuwa wahubiri, mkuwe makini. Eti mtu ametoka kuhubiria watu, alafu watu wanampangia kufanya nini? Akitoka hapa tumsukume kwenye bonde. Kuna maandiko mengine ya hubiri wake. Kocha anajifanya eti anajua kusoma hiyo Biblia na kuitafsiri. Tutamnyorosha leo. Na alisoma akasema maandiko hayo leo yametimia. Alafu alipotoka hivi wakamtegea njiani, hapa hapa ndo atakufia hapa. Yaani ujumbe wa Yesu wa kwanza alikuwa amepangiwa afe. Kama hujaijua hiyo ujue leo. Kwani unafikiri kuhubiri injili ni rahisi? Message ya Yesu ya kwanza, wakamsukuma, lakini Bible inasema akapita. Kuna nguvu iliyosababisha apite katikati ya maadui zake.
Amen.
Kuna nguvu itasababisha upite katikati yao na ufanikiwe.
Amen.
Yaani in the midst yao unapita.
Yes.
Hebu nitabiri.
Amen.
Yaani katikati ya watu wengi wewe utachaguliwa.
Woo.
Tena wewe ndio umekuja wa mwisho, kama yule madam. Nimesikia madam ameshaenda, ameenda kuripoti kazi rasmi kutoka kwa private mpaka kwa public. Na eti hii madhabahu tu ndio imemtuma aende kwa public. Usichezee Mungu, don't play with God. Na mpaka wenzake wenye wanafanya kazi na yeye, wacha wenzake, wakubwa wake